Jana Rais Joe Biden alisema kwamba anaongeza ushuru kwa bidhaa za thamani ya dola bilioni 18 zinazotoka China katika sekta chache zilizochaguliwa kuwa za kimkakati kwa usalama wa taifa. Jitihada za kuzuia maendeleo ya Beijing katika teknolojia muhimu na badala yake kutilia mkazo uzalishaji wa Marekani. Ongezeko hili litahusu chuma na aluminium, semiconductors, magari ya umeme, vipengele vya betri, madini muhimu, seli za nishati ya jua, cranes na bidhaa za matibabu zilizoagizwa kutoka nje. Viwango vipya vya ushuru vinavyotofautiana kutoka 100% kwa magari ya umeme hadi 50% kwa vipengele vya nishati ya jua hadi 25% kwa sekta nyingine zote vitatekelezwa katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Hapa huyu ni mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Uchumi la Ikulu ya White House alisema China inatumia mbinu zile zile ilizozitumia awali kukuza uchumi wake kwa gharama ya wengine. Alafu kingine hapa ni kwamba Marekani imefanya hivi kuzima ushindani unaoweza kutishia maslahi ya usalama wa taifa, ushindani kutoka China. Hiyo hatua mmeionaje wazee?
Sasa kwanza kabisa kilichogusa macho ya watu wengi ni hizi electric vehicles, kwa sababu tarifu iliyokuwepo ilikuwa ni 25%, lakini imeenda tarifu imezidi mara nne, imekuwa ni 100% tariff kwenye hizo, yani kodi mara nne ya iliyokuwepo mwanzo. Na hizi 25% maana yake kama gari productive cost zake ni milioni 100, yani wale BYD wameingiza gari China, wakasema hii gari tumeizalisha kwa bilioni kwa labda kwa milioni 100, kodi yake sasa itakuwa ni 100%, yani itakuwa ni hiyo hiyo milioni 100. Kwa hiyo ile gari ili wapate faida sasa itabidi labda wauze milioni 150. Nadhani mpaka hapo point yangu itakuwa imeeleweka. Sasa hichi kilichofanyika kinaitwa protectionism policy, na ni njia ambayo ni kongwe sana duniani tangu tunaona miaka hiyo, kabla ya vita vya kwanza vya dunia, wakati wa masoko ya sukari, kipindi kile sukari inazalishwa kwa wingi sana Ufaransa, Marekani. Unakuta walikopo nchi zinashindana kwamba mi sukari ya Ufaransa ndaiwekea vikwazo, ndaiwekea kodi kubwa sana ili isidhuru ile ya kwangu. Umeona? Sasa kwanza kabisa turudi sasa kwenye, nimeelezea hiyo kidogo protectionism policy ni nini. Yani wenyewe Americans wanasema wanalinda soko la ndani, lakini tunaangalia is it fair kwamba hichi mnachokifanya, je, ni zile tunasema kuwa na fair trade, yani tuwe tuna siasa, yani biashara ambayo ni bora, na sio tu Marekani, mpaka Umoja wa Ulaya na wenyewe wanataka kufanya hatua kama hizo, kwa sababu Umoja wa Ulaya wana makampuni yao, wana makampuni yao pia ya magari na wenyewe kama hayo ma Volkswagen, ma BMW, umeona makampuni mengi sana ambayo kasi ya China imewatisha, na tunaweza tukasema sasa hivi Chinese time. China aliwekeza sana kwenye electric vehicles. Cha kwanza nitaanzia hapo, huko kwenye semiconductor nitakuja. Aliwekeza sana kwenye electric vehicles. Alivyokuwa kawekeza sana kwenye electric vehicles, umeona miaka 2009 baada ya kuona dunia inataka kuhama sasa kwenye hizi vehicles zinazochafua hewa, akawekeza kwenye electric vehicles, na electric vehicles zimependwa kwa sababu kweli spare zake ni ghali, lakini haziharibiki ovyo ovyo. Pia service yake si kubwa sana. Kwa hiyo kawa watu wengi wametokea kuzipenda na zimependwa. Unaona BMW ni BYD niliwahi kugusia na mpaka madesigner wanaofanya kazi Porsche huko BMW, zile styles nzuri, gari yake ukiona wewe mwenyewe unasema ya hii gari imekuwa designed. Wamefanya hivyo na design nzuri sana. Sasa wenyewe wanadai kigezo kimoja, kwanza kinachofanya hivyo kwamba hizo bei ziwe hivyo kwa sababu China magari yake yako cheap sana. Kwa hiyo hata kama tarifu ile ya 25% bado magari yake yangekuwa bei rahisi. Na kwa nini yanakuwa cheap? Unajua Watanzania wengi, sio tu Watanzania na watu wengine wanaweza wakasema, labda wachambuaji wakasema hizo gari za China low quality. Hapana, gari za China sio low quality. Gari China anatengeneza according to standard. Gari za China ni very best quality, hasa hizi anazoingiza kwenye nchi kama Marekani. Ila sasa China amekuja kuwini sehemu moja, ni kwenye cost of production. Nilitolea mfano BYD wenyewe wanafanya kitu kinaitwa vertical integration. 75% ya vitu vyote wanazalisha wao. Unajua kampuni ya magari huwa inafanya assembly. Tairi labda itatoka Michelin au Yokohama, Au Linglong, yale makampuni makubwa, umeona, tairi itatoka kwa hao, umeona, ndo itakuja kwangu, lakini vioo vitatoka kwa supplier. Kwa hiyo vile vitu kuna katika gari moja ya masupplier wanaoifika hata 20. Sasa Tesla yeye ana 25% tu ya vitu anatengeneza yeye, vingine vyote anafanya assembly. Yeye anafanya designing, lakini suppliers ni wengine. Yani yeye wanachora kwamba gari iwe na muundo huu, lakini suppliers ni wengine. Lakini sasa BYD yeye sawa wana design, lakini 75% ya vitu vyote wanazalisha wao, na kampuni nyingi za China zimewin moyo wa gari ya electric, labda naongelea electric, lakini wana gari pia za kawaida, normal vehicles hizi kama hivyo za mafuta au hybrid zile, ila naongelea sana electric. Umeona wale wanafanya hivyo kwa sababu moyo wa electric ni battery. Betri ndio kitu chenye gharama kubwa, na 45% ya betri, 45% ya gharama ya gari zima ni betri. Sasa wenyewe makampuni mengi hasa BYD wenyewe ni mabingwa wa kutengeneza. Kama BYD yule tajiri wao Wang Chuanfu, yule alikuwa ni mwanasayansi aliyekuwa na deal na kutengeneza mabetri na alianzia kwenye mabetri. Kwa hiyo ana teknolojia nzuri sana za kutengeneza betri ya gari, nzuri sana, umeona, za kutengeneza betri za gari. Kwa hiyo na sio tu hivyo, wanapaka migodi ya lithium ambayo hizi betri ni lithium ion battery, umeona, wanapaka migodi ya lithium, umeona. Sasa na China kwenye amewekeza sana na migodi mingi sana ya lithium, na kwenye market share ya lithium China ndo anaongoza, ame take over, umeona. Tesla mwenyewe kumbuka ana kiwanda cha assembly pale pale China, umeona. Kwa hiyo unajaribu tu kuongelea, unaweza ukaona ni kiasi gani China wamemove, wana market strategy. Na labda tutoe gari ya chini kabisa ya Tesla inauzwa dola 10,000. Samahani, gari ya BYD inauzwa dola 10,000. Hiyo ya gharama kwamba ukiwa na dola 10,000 utapata gari ya chini ukienda China. Ile ya chini yani kama EST fulani hata muundo wake. Kwa hiyo ni kama wastani wa milioni 20, 20 na ngapi, 25, 26 kitanzania. Lakini gari ya chini kabisa ya Tesla ni dola 25,000. Can you see that? Unaweza ukaona hiyo kitu kwamba dola 25,000, unaweza ukaona tofauti ya gharama. Umeona? Tunakuja average price, yani ukigawanya, yani kwamba niwe na wastani wa shilingi ngapi ili nipate gari ya angalau nzuri ya Tesla au ya BYD. Umeona? BYD, naongelea sana BYD ndo kama nembo ya China, lakini ukiongelea BYD ndo utaongelea hao wengine, labda kwa sasa hivi wamekuja kuna Xiaomi ana SU7 au anakuja wapo wengine au makampuni mengi sana yanatengeneza pale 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 pale, yani makampuni mengi sana yanatengeneza hapo hapo China. Sasa tutaongelea na labda average price ya BYD ni dola 25,000. Hiyo ndo average price, unapata gari nzuri. Sasa average ya Tesla ni dola 45,000, two times. Kwa hiyo ukija kwenye ushindani hapo ndo wana win, na wenyewe tutumia European Union na US wanasema kwamba China amefanya subsidies kwenye makampuni yake, ananyima kati kodi, anayapa punguzo la nanili, anayapa misaada na nini. Ndio maana China anakuwa hatatoi fair competition, umeona, which is very weak point, very weak point. Sasa alichokifanya Marekani, anasema analinda soko lake. Sawa, hii inaweza ikawa ni hatua nzuri kwa wazalishaji, lakini vipi kwa na pia kumbuka uchaguzi unakaribia, na kama umegundua uchaguzi wa Marekani, tuseme nchi ya Marekani kusema kweli, sawa, kuna wapiga kura, lakini pia wafanyabiashara ama ukianzia kwenye military industrial complex au akina Lockheed Martin, au ukija kwenye hawa mabilionea wakubwa wakubwa wanaoshikilia, wanaongoza nchi, ni kama usipodili na wao, usipowaridhisha wao, usipokuwa hostile kwa China, maisha yako serikalini yatakuwa magumu. Na hii move moja ya Biden imekuja uchaguzi ukiwa umekaribia, hiyo watu wanatakiwa inote. Umeona? Kwa hiyo sasa naendelea najaribu kuliweka sawa hili. Kwa hiyo hii kweli kwa wafanyabiashara ni faida, lakini unakuja ki competition, kwa sababu hata wangetoa 50% tariff, yani wakasema kwamba gari ya milioni 10 tuwekee kodi milioni 5, bado magari ya China yangekuwa cheap, bado yangekuwa cheap. Kwa hiyo wameamua kuja na hii 100%, lakini swali unakuja ni moja sasa, mnavyoweka hii kodi, je, kwa consumer au watumiaji hii sio nzuri, kwa sababu kwamba inapunguza competition. Inamaanisha zile bidhaa, kwa sababu lengo la Wachina wangeuza za kwao cheap, inamaanisha bidhaa wa consumer wataendelea kununua juu kwa bei ya juu, lakini sio tu kununua kwa bei ya juu, inamaanisha consumer wale, hii inapunguza competition, kwa sababu yale makampuni hayamtaki yapate ushindani, Mnataka yawe tu yenyewe sokoni, basi hapato kuwa na ubunifu mkubwa, hayatofanya innovation, hayatobuni bidhaa nzuri, yataendelea kubakia mule mule kwa sababu nyie mnayalinda. Umeona, ni kitu ambacho hicho najaribu kuelezea hii move imekuwa ina impact kiasi gani. Kwa hiyo kwenye sehemu ya electric vehicles nadhani nimeelezea kila ambacho nilipanga nikielezea au cha msingi kuelezewa. Nataka nije kwenye semiconductor ambapo niwaachie tena wengine, maana hivi ndio vitu vya moto sana. Sasa Marekani kwa muda mrefu amekuwa anazuia teknolojia ya semiconductor kusambaa kwa nchi nyingine, yani kwa nchi nyingine hasa China. Semiconductor ndo kila kitu, yani every electronic component inaongozwa na semiconductor. Yani kwa sababu semiconductor ndo moyo wa digital computing. Kwa hiyo kila kifaa ambacho kinahitaji computing kitahusisha semiconductor. Na ukiongezea latest technology, umeona kama kwenye hizi memory chips, utakuja kwenye hizo artificial intelligence chips, kuna hawa Nvidia ambao Nvidia wamekuwa ni wakubwa sana, kampuni iliyokuwa kubwa sana ni ya Mtaiwani, jina limenitoka kidogo. Nvidia wamekuwa ni wakubwa sana kwa sababu unaona tumeongelea Open AI wamekuja na hii version yao mpya. Wananunua wapi chip? AI chip wananunua kwa Nvidia. Lakini mbali na hao unaongelea matech companies makubwa kama Apple, wananunua chip wapi? Nvidia. Nvidia mwanzo walikuwa tu anazalisha aina za chips zile GPU, gaming processing unit, yani zile za processor za kuprocess gaming experience kwa watumiaji wa kompyuta hizo. Lakini baadaye akaja aka advance akaanza kutengeneza hizi AI chips, na kweli katika kitu ambacho kimempa pesa na kimemkuza ni kwa sababu demand yake imekuwa kubwa. Intel, yani ma players wakubwa, Microsoft wote wananunua kwake kwa ajili ya kufanya vitu kama hivi generative AI. Hizi sasa hivi tunaona zinatengenezesha mwimbo unaimba, sijui ya ma deepfake, hizo ni generative AI. Umeona deepfake hizi videos, sijui kutengeneza na nini, vitu kama generative AI. Lakini mbali na hivyo tunaona kama hiyo hapo OpenAI hiyo ya ChatGPT, umeona hizo ndo generative AI, yani unatengeneza yani human like responses, yani vitu kama hivyo unaweza kukitengeneza kitu kiweze kujibu yani tuseme generative AI ni AI ambayo inahusisha lugha, yani kuweza kwa lugha, yani kuweza kutengeneza mtu kama hivyo aweze kujibu hivi akujibu vile. Yeah, kwa hiyo naweza nikaelezea kiuchache hivyo. Sasa na hizo chip unaongelea kama Nvidia wana chip yao inaitwa Nvidia A100. Ile ni AI chip, lakini ile imepigwa marufuku, huwezi ukaimuuzia China bila kupata uthibitisho kutoka kwa serikali ya nani? Ya Marekani. Umeona, yani hawaruhusu hiyo, haipo kwenye utauza nyingine. Kwa sababu gani? Ile ni chip ambayo Mchina akipata, wanasayansi wake watakaa chini, wataangalia wanafanyaje. Umeona? Tunaona chips sio mara hii ya kwanza, ilishapigwa nyuma huko vita chip za kwamba Huawei asiuziwe baadhi ya aina ya chip, lakini katika hatua ambayo Huawei alikuja akaishangaza dunia, sasa hivi dunia ipo kwenye 5 kama sijakosea, kama sio 5 basi ni 3.
3.
Kwenye video ya nyuma pia ni kwenye uchambuzi wa nyuma nimesema ni 5, lakini kama sio 5 basi ni 3 nanometer.
3 nanometers.
Umeona? Ni 3, ni 3 nanometer. Hiyo ndo dunia sasa hivi ipo kwenye teknolojia hiyo. Umeona? Lakini China yupo nyuma kidogo, lakini alishangaza dunia alivyokuja na 7 nanometer kwenye ile Huawei, ilikopo ni Huawei ipi DJ Smai ya mwisho kabla ya
P60. P60.
alikuja P60, sio?
P60.
Alikuja na 7 nanometer wakashtuka. Labda tu kidogo nielezee, yani unajua hii nimepanga ningeelezea siku nyingine, lakini nitaelezea kidogo. Unapoongelea hizi silicon semiconductor, kwanza mpaka unatengeneza hii 7 nanometer, kuna nanotechnology inahusika hapa, kwa sababu nanomita moja ni sawasawa na yani unaweza ukaona yani nanomita moja ni sawasawa na ni sehemu ni bilioni 1 ya mita moja. Yani hiyo ndo, yani mita moja uigawe kwa mpaka upate bilioni 1, yani mita uigawanye mpaka kwa bilioni 1, yani ndio sehemu hiyo ya nanomita moja. Ni sehemu ambayo ni ndogo ndogo sana, labda unaweza ukaiona na electron microscope hivi hivi huwezi ukaiona. Sasa jiulize, unakuwa yani unatengeneza transistor Yani unatengeneza component, labda tueleze hivyo, tutumie lugha ambayo kila mtu atatuelewa. Yani unatengeneza component kwa sababu kama ambavyo nyumba ina matofali, kompyuta inatengenezwa na transistors. Yani ile transistor ndo zinatengeneza ile digital computing ambayo ndo utaweza kufanya programming 0 1 1. Transistor ndo inakuwezesha kufanya hivyo, ambayo ndo kama matofali ya kompyuta. Tuelezee kwa lugha hiyo. Umeona? Kwa hiyo sasa ili uweze kutengeneza hivyo vitu vyenye udogo huo ambao Mchina ikafikia 7 nanometer, lakini kama alivyosema DJ Sma waweze, kwa upande wa Marekani wenyewe wapo kwenye 3 nanometer. Pia Samsung yupo kwenye 3 nanometer, lakini wameshatangaza Samsung wanataka waje na 2 nanometer by 2030. Kwa hiyo wamefikia 2 nanometer, yani udogo upungue zaidi. Inamaanisha yani katika ile silicon wafer ndogo ziingie transistor nyingi, na maana simu itakuwa ina uwezo wa kuprocess data zaidi. Hiyo ndo maana yake, hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuelezea kitu hicho, kwa nini Marekani amekuwa anailinda hii teknolojia. Na ukiangalia ndege, ukiangalia kama hivyo AI sasa hivi inatumika kwenye mambo mengi sana. Umeona, lakini ukiangalia mambo kama hivyo simu, kila kitu kinahusisha technology. Umeona, kwa hiyo ni sehemu ambayo Marekani kafanyaje kama monopolize. Kwa hiyo mpaka hapo watu watakuwa wameelewa kwa nini pia Marekani analinda sana hizi nini? Analinda sana hizi AI technology. Lakini kwa upande wa China naye ndo kama hivyo anashangaza. Anawekewa vikwazo alafu kumbe yeye naye ana teknolojia yake, anakuja na hivi vikwazo. Na tunaona katika sehemu ambayo Marekani alijitahidi sana kulinda, na unaona Russia walipambana sana pia kujaribu kuiba teknolojia. Kwa hiyo Marekani kaiba teknolojia za Russia nyingi sana. Nyingi tu sana, ameiba teknolojia za Russia nyingi. Umeona, lakini tuna hata haya mambo ya fibers na nini yalishaanzaga kwa Russia. Huko CIA nyuma inasemekana walishafanyaga hii cable walishawahi kwenda yaani teknolojia ni nyingi sana wameiba za Russia. Nyingi sana. Kwa hiyo ukija kwenye hii teknolojia ambayo imekuwa ni ngumu sana Mchina yani Mrussia kuweza kuiiba ni hizi teknolojia. Marekani wanakomaa sana na hizi semiconductors ambazo zinakuwa ni advanced semiconductors. Utapata tu hizi za kawaida hizi ambazo hazihitaji teknolojia nyingi hizi, lakini sio hizi ambazo ni very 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 advanced.
Mimi yani kama nina daftari la kuweka tiki vitu ambavyo nimevitabiri na vikaja kuwa kweli. Siku si nyingi tuliongea hapa wakati Blinken kwenye ile ziara ya Blinken kwenda China, na nikaongelea kwamba alisema kwamba makampuni ya Marekani yanataka makampuni ya Marekani China yawe treated fairly, lakini nikaongelea wakati amesema hiyo, wao huku walitoka kupitisha ban ya kuizuia nani, ya kuizuia ban ya TikTok ambayo at the end of the day ni kampuni ya Kichina. Na nilipoongelea nikasema aliongelea vitu viwili specifically, akasema overflowing of EVs pamoja na solar, na nikasema reading between the lines, na Ali huwa anasema kwamba moja ya kazi muhimu sana ya mchambuzi ni kutabiri. Nikatabiri, nikasema haya maneno aliyosema Blinken natabiri, kinachofuatia ni kampuni za Kichina kina BYD na wengine kuwekewa vikwazo, and this is exactly kilichotokea, kwa sababu nilisema Huawei wakati wanawekewa vikwazo walikuwa ndio kampuni namba moja duniani ya simu. Nikasema DJI drones wakati zinawekewa nani duniani zilikuwa same thing. Nikasema ile kampuni ya kamera za China kina nani, jina limemtoka, ambayo ndo anaongoza kwa China kwa kutengeneza kamera, surveillance camera, zimewekewa HIK Vision, yes, zimewekewa vikwazo, ndo zilikuwa kampuni namba moja duniani.
Hikvision au Hikvision.
Currently BYD ndo kampuni namba moja duniani and is exactly kilichotokea, kwa sababu nilijoin dots nikaona as long as ameongelea solar na akaongelea EV na kwamba zina flow market, nikasema hapa tu tunapoelekea ni kuwekea vikwazo, and the end of the day ndo kilichotokea, wamewekea vikwazo EV za Kichina.
Na watu kuona uhatari wa BYD ulipo sasa hivi, ukiongelea makampuni kwa mujibu wa Forbes 10 duniani, BYD yani pale wamepanda kwa kasi, ni wa saba, na yani wa kwanza ni Tesla kama kawaida, ndo kampuni ya magari ambayo yani hapo kumecomprise magari, usiangalie tu sijui electronics nini, yani wewe ongelea magari kama magari, ndo kampuni ya kwanza ina zaidi ya 500 billion US dollars kwa utajiri. Alafu inafuatia Toyota. Hawa Toyota tunawaona wamejaza huko Afrika magari yao, sijui Rumion nini, wa pili. Umeona, na ndo wakongwe wa miaka na miaka. Kwa unaweza kuona power of technology. Yani wale ni wakongwe lakini wamezidiwa na huyu Aliyekuja tu hata miaka 20 hana Tesla. Umeona?
Alafu naomba ngoja nikupe fun fact hapo hapo. Hivi unajua kwamba hata Mjapani alishawahi kuwekewa vikwazo na Marekani wakati anakuja juu? Sijui kama watu wanalifahamu hili, lakini Marekani
Hiyo sina ujuzi nayo.
magari ya Marekani ya Mjapani wakati yanakuja juu kama hivi hivi alivyofanyiwa Mchina, na yeye alifanyiwa hivyo hivyo na Marekani, aliwekewaga vikwazo miaka hiyo ya nyuma ile 80s 70 kule, and at the end of the day Mjapani sasa hivi ndo Toyota ndo tunajua alipofikia.
Yes. Sasa huyo Toyota anafuatia na dola bilioni 300.
Alafu kingine BYD,
Umeona? Alafu kuna kampuni hapo zinakuja kuja, yani kutoka hizo kwanza hizi za baada ya hapo ya Japan hizi zinazofuatia zina kama dola 100, dola 70, dola 80, mpaka BYD ana kama dola bilioni 80.
BYD
Sasa unaweza ukaona BYD yani kumfikia huyu mtu wa tatu ni chapu tu. Akipata mauzo mazuri ya mwaka mmoja miaka anafika. Hawa kina Mercedes hao washaachwa zamani. Hawa kina Mercedes
nyingi sana na BYD ukitaka kujua yuko vizuri kiasi gani, Warren Buffett ambaye ni mmoja wa sio aliinvest mpaka sasa hivi ni investor kwenye BYD.
aliinvest, ni investor wa BYD, ana shares pale amenunua.
Yes, ana share. So
Alinunua mwaka 2000 na
ukitaka kujua BYD wana potential kiasi gani, ukimwona mtu ambaye ni mkongwe na ni bingwa wa kuinvest kama Warren Buffett
bingwa yule wazee wa forex, yani huyo ni bingwa Warren Buffett, bingwa,
kainvest huko, ujue basi nani hawakosei.
hawakosei wale.
Lakini nimeshaongelea na ninarudia tena, I don't know ni lini Marekani atajifunza, kwa sababu every time katumia kuweka vikwazo vina short term advantage, alafu long term inakuwa ni mbaya zaidi. Tuliona Huawei alimwekea vikwazo na tukaongelea kwamba jinsi Mchina na Mrusi jinsi walivyocompose, hawakukurupuka, hawakufanya tit for tat. Serikali ya China ikatulia. Cha kwanza walichokifanya wakauza Honor ambayo ilikuwa ni mtoto wa Huawei ili na yenyewe isiathirike. Wakatoa simu zao wakamuuzia mtu fulani akaendelea, lakini wakainvest a lot of money kwenye kutengeneza chip. At the end of the day, sasa hivi Huawei amerudi na anadunda, na juzi tumetoka kuongelea Sky, kama unakumbuka, nani mtengenezaji wa chip za ARM anayeongoza duniani ambayo ni Snapdragon, Qualcomm, anasema Huawei no longer yes, anasema Huawei no longer needs our chip, kwamba sasa hivi Huawei washapata kitu kinaitwa independence.
Welcome, yeah.
Kwa hiyo wasingewekea vikwazo Huawei ingechukua muda mrefu zaidi, kwa sababu wasingekuwa na pressure, wasingekuwa na ulazima wa kuinvest.
Na labda niongezee kitu kimoja hapo Sma, unaona wameweza kuzalisha hiyo 7 nanometer. Tayari ukishaweza kufikia kwenye hiyo teknolojia, kushuka hivi unaweza, umeona, kushuka unaweza.
Sasa unajua kwa nini wamewashangaza watu? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa lithography machine ambayo ndo hiyo ndo roho ya yes, ndo roho ya yes ya kutengeneza hizi chip.
Photolithography ndo hiyo hiyo ya photolithography ya kuweza kufanya hizo nanotechnology ya.
Huawei alichokifanya, kwa nini wamewashangaza? Kwa sababu 7 nanometer ni nzuri, lakini 5 na 3 ni bora. Ameweza kutumia lithography machine za 14 nanometer akazitweak, akazichezesha ziweze kuzalisha 7 nanometer. Kwa hiyo hicho ndo kilichowashtua, kwa sababu wao wakati wanajua kwamba Huawei tumemfungia kwenye 14 nanometer. Kwa hiyo hapo ana miaka 5 mpaka 10 kuweza kuja mpaka yes, lakini wakashangaa kwamba Mchina Huawei kafanyaje kutumia yes, within that short time akatumia mashine zake za kizamani akazichezesha, akaziadjust, akazimodify ziweze kutengeneza 5 nanometer, nani 7 nanometer nani mashine na zikawashangaza sana.
5 mpaka 10 ili uweze kunanili. Miaka 2.
Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba pamoja na vikwazo waliomwekea wameweza kuchezesha hizo hizo lithography machine walizonazo kuweza kutoa output ya kisasa.
Ya.
Umeona?
Na tuombe uzima. Yani hii nanotechnology ni mada ambayo nasema tutaitafutia siku tutaieleza, kila mtu ataweza kuielewa, ambaye ni mtaalamu atai acknowledge kwa sababu yeye tayari ana utaalamu, lakini yule pia ambaye afahamu ataweza kuelewa hii inakuwa imekaa kaaje. Umeona? Lakini kifupi tu ni kwamba ni yale matofali niliyosema yanayotengeneza digital computers, yani ambayo ni transistors. Sasa ndio yanakuwa yanapangiliwa kwa kutumia hiyo mifumo kama hiyo photolithography na nini, ambayo ni mada ambayo itakuwa ni nzuri sana. Ni mada ambayo itakuwa ni nzuri sana, lakini kifupi ni teknolojia ambayo haionekani kwa jicho la kawaida la binadamu.
Haupangi tu kama unavyojenga matofali, yani hayo matofali ni yakuwa ni madogo mara bilioni 1, yani mita moja igawanye mara bilioni 1. Hiyo ndo maana ya nanometer.
Na madhara ya haya ni kwamba since watu walikuwa wako comfortable na soko la Marekani, unapomwekea vikwazo anaanza kutafuta soko mbadala. Leo tu muda fulani nilikuwa napita nikakuta kwamba BYD anafungua kiwanda Mexico, ambayo ni jirani tu ya Marekani, na maana sasa ana kule kwenye Latin America, South America anaingia.
Ya Mexico, Brazil yote ina maana nataka iuzie.
Yes, hapa wewe umetoka kuongea kwamba Mchina ndo mwaka jana ameongeza kwa kufanya biashara zaidi na Muhindi. Umeona, Muhindi nalo ni soko kubwa, kwa sababu Wahindi wananunua sana, especially upande wa simu, kina Xiaomi, kina Oppo, kina nani wanafanya vizuri sana kwenye soko la India. Pamoja of course Muhindi yuko vizuri kwenye soko lake la magari, ana kina Tata, ana kina Mahindra na wanajitahidi, lakini sio kwa level ya Mchina. So at the end of the day, ina maana unapomwekea vikwazo huyu anatafuta masoko mbadala, alafu it's only a matter of time mtu ana bounce back much better bila kukutegemea wewe. Na sijui Marekani lini atakuja kujifunza, lakini hii sasa ukiingia kwenye historia ya falling empires, mataifa makubwa ambayo wakati yana fall kipindi chake cha mwisho yalikuwa very desperate na yalikuwa yanafanya maamuzi ambayo ni mabaya, ambayo yanajiumiza wenyewe, ndo kama haya kuanzisha vita dhidi ya Ukraine.
Na naomba kumalizia tu, yani kama hizi measures zisipofanyika, Marekani anafanya hivi sio kama anapenda, anajua asipofanya hizi measures Mchina atamzidi sana, atamzidi mbali sana.
Sasa ana option yake. Shida ya Marekani bado amegoma. Hapa kuna muda uliongelea wazee wa zamani kwamba ni wagumu sana kubadilika. Umeona wakati tunamwongelea ile waziri wa ulinzi mpya wa Urusi, lakini Marekani ni mgumu kubadilika, kwamba dunia kukubali kwamba dunia sasa hivi kuna nguvu zingine, akae nao, ashirikiane nao, angefaidika zaidi, kwa sababu still at the end of the day bado yeye ni kiongozi kwenye upande mwingi sana. Kwenye kiuchumi yuko vizuri, kwenye teknolojia yuko vizuri, kwenye kijeshi yuko vizuri, lakini margin tofauti iliyokuwepo zamani kati yake na wanaofuatia imepungua kiasi kwamba sasa hivi wanaendana almost kulingana. So angielewa kwamba ni bora tukae tushirikiane na wenzetu, ingekuwa na faida kwake, kama alivyosema msemaji wa mambo ya nne wa nje wa China, akasema tukishirikiana tutapanda pamoja na tutafanikiwa pamoja, na iwapo tutapigana vita tutashuka pamoja. So at the end of the day natamani Marekani, na hapo kuna kitu naongelea na mimi naongezea kwamba tunapoongelea hivi vitu, mimi nishasema sina vita dhidi ya Marekani wala wa Marekani wala nchi zingine, tunaongea fact as they are, ukweli kama ulivyo, na ndio maana mara nyingi muda unakujaga kuconfirm tunachokiongelea. So Marekani sijui lini atakuja kuelewa kwamba maisha yamebadilika, dunia imebadilika, ni bora ashirikiane na watu kuliko kutumia nguvu yake kila kitu aone ni rungu, kutumia nyundo kupiga vitu.
Get in the know, come on and get